Anaishi na mchumba wake. Ehe, ikawaje?
Ameishi na mchumba wake, wamekaa kaa kama miaka kadhaa alikaa naye yule mdada. Wakaja wakatengana. Yule msichana akawa ameondoka kwao, akawa amekorofishana, akawa ameondoka kwao.
Wewe tulia.
Kwa hiyo mkaka amebaki msela yuko yeye mwenyewe peke yake. Kwa peke yake ndio hivyo. Lakini toka na hivyo kana huyo jamaa na huyo mke wake, hata msichana alikuwepo, wanaitana wifi wifi wifi. Ehe. Kwa hata mkewe kwa ametengana, msichana akawa anakuja, maana alikuwa anasoma chuo hapo Boko yule msichana. Kwa hiyo tunajua tu anakuja kwa kaka yake, yeye anasema mimi kaka yangu. Kwa sasa sijajua hapa juzi ndo kawa hapa alikuwa yuko chuo mwezi wa 4 huu ndo kawa amekuja. Mwezi vumbi bwana. Mwezi wa 4 ndo kawa amekuja, maana chuo ameshamaliza. Alichokisomea kakishakimaliza. Kwa hiyo amekuja hapa kupumzika, afanye mkakati nini, aondoke zake Mwanza. Kwa hiyo toka mwezi wa 4 tupo naye hapa na kaka yake tupo naye hapa. Sasa ndo sijajua kama kuna kitu kingine labda aligombana na jamaa yake, mimi siwezi kujua. Ndio tunaamka zetu asubuhi hapa. Unaona? Niko busy na kazi zangu hapa. Ndio kuna jamaa yake amekuja. Jamaa na huyo mkaka. Akakuta mimi niko sema na kinga maji. Kwanza nipiga simu nasikia na sina kichwa kinaniuma. Huyo msichana. Alafu kesho asubuhi niamshe nataka niende Boko, nikafuate vitu vyangu kule hostel ili nijiandae Jumatatu nataka nisafiri. Nikamwambia sawa. Na amka asubuhi nampigia simu saa 11 simu haipokelewi. Piga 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 simu haipokelewi. Mimi nikaachana naye. Naona mimi nikachukua ndoo zangu za maji, nikafungua kisima changu na vuta zangu maji. Sinajua watu wamepumzika, mtu na jamaa yake ndani wamepumzika, sijui kinachoendelea. Ndio navuta maji namkuta jamaa yake. Huyo mkaka ana jamaa msukuma, si kama ni mkaka yake kama ni msukuma mwenzie, ila ana udugu naye anakujaga hapa. Odi karibu, mara sasa salama, mzee yupo? Mimi nikamtania mzee ametoka amesafiri. Amesafiri kana anasikitika. Kwani kuna nini? Kuna tukio limetokea. Tukio gani? Namuuliza. Mama yake na huyu huyo Kulwa, mama yake na huyu hapa Kulwa Bonanze, mama yake mzazi kanipigia simu jana usiku, kanitafuta simu ilikuwa kwenye chaji ndo kanipata sasa hivi saa 12. Unaona ananiambiaje? Nani Kulwa, nani mdogo kaka yako huko kwa Mbiko anasema jana alinipigia simu kama anakunywa sumu saa 7 za usiku. Kwa ndo mama yake kanipigia simu, ndo kanipigia simu sasa kanipata, ndo kaniambia nije kuangalia huko mazingira anayoishi, kwani kuna tatizo gani Maula? Kama wewe ndio mhusika wa hapa. Mimi nikamwambia sijui. Jana huyo Kulwa kaongea na mzee Msha pale saa 2, na mimi odo ya huyu ndugu yake mimi nimeongea naye mpaka jioni, hakuna shida yoyote yani. Kwa hiyo kama kuna tatizo lingine labda limetokea, mimi sifanye nini? Mimi sielewi. Basi mzee yupo, nikamwambia mzee yupo, nilikuwa nakutania tu hajasafiri, mzee yupo. Basi twende, nikafunika kisima pale, huku natetemeka tena. Kuna nini kimetokea? Nikafunika kisima, nikaja huku ndani nikakuta mume wangu anaongea na simu, kama Baula kata hiyo simu kwanza, achana na hiyo simu. Kuna matatizo kama imetokea, si ni kweli? Kwani kuna nini? Nikamwambia hebu kata kwanza simu. Kuna nini mke wangu? Ndo anakata simu.